Tunazidi kusonga mbele na sehemu hii ya 4 ya msimu wa pili wa simulizi yetu nzuri inaitwa Sina Hatia. Kama unakumbuka vizuri, sehemu iliyopita ilikuwa ni sehemu ya 3 tulipokuwa tumeishia. Ilikuwa ni pale ambapo Kauthari alikuwa ameamua kuanza maisha yake mapya kabisa, na huku akionekana kusahau kila kitu ambacho kiliwahi kutokea katika maisha yake. Na sasa ilikuwa ni yeye na Mungu wake, yeye na biashara zake tu, na huku tukiwa hatujui kabisa huko upande wa pili hali ya Bwana Majidi pamoja na Sandra ilikuwa vipi, wala hatukuwa tunajua kabisa hali ya Remi na mke wake Mahira pia iko vipi. Hapa kwa Kauthari, kampuni yao ya fashion ilikuwa inatarajiwa kushiriki mashindano ya fashion huko Zanzibar. Lakini sasa ilikuwa kila Kauthari akijaribu kubuni vazi la kuwasilisha katika maonyesho hayo, alikuwa anashindwa. Kilichoendelea karibu sana katika sehemu hii ya 4. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi inaitwa Sina Hatia na huo ni msimu wa pili. Mama Hamza ilibidi amuonyeshe kile ambacho alikuwa amekichora, lakini bado Kauthari hakuwa tayari na ile michoro. Zaidi ni kumwambia tu kwamba walikuwa wanahitaji kuongeza ubunifu zaidi, na hiyo ilimfanya Mama Hamza kujawa na hasira, na mwisho wa siku akataka kususia kabisa hata shindano lenyewe. Yaani tatizo, tunataka kitu ambacho kimekamilika bwana. Alikuwa anazungumza pale Mama Hamza kwa hasira. Sio kukamilika. Kumbuka kwamba tunakwenda kushindana na dunia Mama Hamza. Sijui unawajua Waarabu pamoja na Wahindi kwenye fashion wewe? Sijui Marekani huko unawajua kweli? Nigeria ndio mabingwa hizi kazi za fashion. Baada hatujawafikiria. Unafikiri kwamba tutaweza kushindana nao kama hatutatumia akili nyingi kwenye kubuni vazi? Watu wa Zanzibar wenyewe ndio kabisa. Kauthari alikuwa anazungumza vile. Kwa sasa wewe unafikiria kitu gani Kauthari? Kwa sababu mimi naona huu mchoro hapa ndio unafaa. Mama Hamza alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anaonyesha mchoro ambao aliona kwamba ulikuwa unafaa, lakini kwa Kauthari hakuupa kipaumbele hata kidogo. Hakuwa tayari kuutumia huo mchoro ambao alikuwa anaamini kabisa kwamba usingeweza kufua dafu katika nyanja ya ushindani kama ambavyo yeye alikuwa anafikiria. Akajikuta alikuwa anawaza zaidi, hali ambayo ilifanya ugonjwa wake wa kifafa uanze kuja taratibu. Hata kutokulala kwa wakati pia nako kulichangia ugonjwa huu kuanza kujitokeza upya. Bahati haikuwa katika upande wake Kauthari, kwa sababu hakutambua kabisa kama kadri vile ambavyo alikuwa anazidi kuumiza kichwa ndivyo alikuwa anazidi kujiweka katika hatari zaidi kiafya. Hatimaye masaa yalikuwa anazidi kwenda mbele na muda wa kufunga kituo chao ulipofika, Kauthari aliomba abakie pale ili kusudi yeye aendelee tu kuchora. Alipanga kuto kuondoka hadi pale ambapo angepata mchoro kamili. Lakini kumbuka kwamba unaumwa Kauthari. Mama Hamza alikuwa anazungumza vile. Ni kweli kabisa kama ambavyo nasema Mama Hamza, lakini mimi nataka tushinde kwenye hilo shindano. Nataka kuwa mshindi ili kusudi tuipatie heshima kubwa kampuni yetu. Unafikiri kwamba uko sahihi? Kwa asilimia zote 100 niko sahihi, na naamini kabisa kwamba nitafanikiwa tu. Na wewe ukienda nyumbani basi hakikisha kwamba unafanikiwa kutafuta mchoro mzuri, sawa? Alikuwa anazungumza pale Kauthari na Mama Hamza aliondoka mahali pale. Mkono wake wa kulia Kauthari ulishikilia kalamu. Alianza kuchora taratibu kile ambacho alikuwa anafikiria, lakini kichwa chake kilikuwa kinazidi kumuuma zaidi, kitu ambacho kilimfanya afikirie kuhusu dawa. Alisogea sehemu ambayo kulikuwa na mkoba wake na kisha alitoa pesa. Alikuwa anahitaji maji, ambapo alitoka nje hadi kwa Mangi akanunua maji na kisha akarejea zake ofisini, na huku alikuwa anapiga hatua ndogo ndogo. Na kwa sababu alikuwa ameiva sana katika dini, Kauthari akajikuta alikuwa anatembea kwa kuinamisha kichwa chake chini. Hakutaka kuangalia mbele wala pembeni. Kushindwa kutazama kwake mbele kulimfanya ashindwe kugundua kama mbele yake kulikuwa na kijana ambaye huyu alikuwa anafukuzwa na wenzake walioshikilia marungu, mapanga na wengine walikuwa wamebeba tairi. Alipotaka kuinua macho yake Kauthari na kutazama mbele, alishtukia alikuwa anapigwa roba na ncha ya kisu ilikuwa inapenya katika shingo yake.
Ni hivyo hivyo, acheni kunifuatilia. Vinginevyo na mwaga ubongo huyu mwanamke hapa. Sauti ya mwanaume ambayo ilishiba ilikuwa nasikika, ilikuwa na penya katika masikio yake. Vijana ambao walikuwa na hasira kali walipooza, ilibidi sasa watulie kimya, kwa sababu kama wangecheza na huyu mtu basi uhai wa Kauthari ungepotea kuanzia pale. Jamani, naomba. Kauthari alikuwa anajaribu kuzungumza, lakini ncha ya kisu ilikuwa inazidi kupita shingoni mwake, kitu ambacho kilifanya azidi kuhisi maumivu. Tulia kimya, nitakupasua sasa hivi. Sauti ya kijana huyu ilikuwa inaendelea kumtisha tu. Wewe wanangu, tunasemaje sasa hapa? Huyu ni mwizi, anaiba vipi mchana kweupe hivi? Huyu ni mwizi, anaiba vipi mchana kweupe namna kama hii? Mmoja kati ya wale vijana ambaye alikuwa ameshikilia panga alikuwa anazungumza vile kwa sauti kubwa. Wanangu, jamaa alishawahi kuwa mjeda inasemekana. Kwa hivyo tuwe naye makini sana. Haoni jao kumchinja mtu. Tutampoteza huyu mwanamke. Sauti ya kijana mwingine ilikuwa anazungumza vile. Madogo, ishieni huko huko. Na mkijaribu kufanya kitu tofauti tunamaliza huyu mwanamke hapa. Sauti ya mwanaume huyu ambaye alikuwa amemshikilia Kauthari ilikuwa inazidi kukoroma. Alikuwa amevaa kinyago ambacho kilikuwa kimeziba katika eneo kubwa la uso wake, isipokuwa macho, pua pamoja na mdomo. Kinyago chenye asili ya jeshi ndicho kiliwafanya wale vijana wahisi kwamba huenda huyu mtu alikuwa ni mwanajeshi. Naomba niachie, mimi nataka kuwahi kwenda kumeza dawa. Kauthari alikuwa anazungumza vile, lakini katu hakuachiwa. Tulia kimya, nitakunyonya damu sasa hivi. Mwanaume huyu alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anazidi kuzamisha kisu katika shingo ya Kauthari. Mtu hawezi kupoteza chake. Licha ya sauti ambayo Kauthari alikuwa ameisikia imeshiba mno, masikio yake alikusanya sauti ile na kuiweka pamoja. Iliposafiri mpaka kwenye ubongo, aliifananisha ile sauti na sauti ya mtu ambaye huyu alikuwa amepotezana naye kwa miaka 3 nyuma, naye hakuwa mwingine bali alikuwa ni Majidi. Na mbona anaongea kama Majidi? Ama watakuwa wamefanana? Lakini hapana, sio kweli, kwa sababu Majidi hakuwa mwizi. Alikuwa anajiuliza vile tu maswali Kauthari katika moyo wake. Akili yake ilikuwa inamwambia kwamba yule alikuwa ni Majidi, lakini masikio yaligoma kabisa kukubaliana na ukweli kwa kile ambacho alikuwa anakisikia. Kwa sasa alikaa kimya, akatafakari kama ni kweli alikuwa ni yeye ama sio yeye. Alikuwa anataka kudhibitisha hilo. Kwa sasa akajikuta alikuwa anazungumza kwa mara nyingine ili mradi apate kusikia vizuri sauti na kupima kwa ufasaha. Naomba uniachie mimi, sina kosa. Nimesema kelele. Oya, acheni kabisa kunifuatilia. Nitakuja kumwaga damu ya mtu sasa hivi. Sina mchezo kabisa na huyu mwanamke. Nasema ukweli kabisa kwamba nitamuua. Sauti yake ilikuwa nasikika vile. Ilikuwa ni sauti ambayo Kauthari alikuwa anaifananisha na sauti ya Majidi moja kwa moja. Aliona alikuwa na kila sababu ya kuita Majidi. Alikuwa anaita vile Kauthari. Kuita kwake kulimfanya yule mwanamume kumwachia Kauthari na kisha alikimbia, na wale vijana wakamuunganisha ili kusudi kuhakikisha kwamba wanafanikiwa kumpata mwizi wao. Kauthari alibaki njia panda tu, hakujua kama ni kweli alikuwa ni Majidi ama vipi. Na mwisho wa siku alijipatia majibu kwamba huenda walikuwa wamefanana tu sauti, lakini hakuwa ni Majidi kama vile ambavyo alikuwa anadhania. Puuzo juu ya kile ambacho kilikuwa kimetokea lilikuwa mbele ya Kauthari. Ingawaje kuna muda alikuwa anakumbuka kutokana na maumivu ambayo alikuwa ameyapata kutoka katika eneo ambalo alikuwa amechanjwa. Alikuwa anahisi maumivu kiasi, na aliporejea ofisini kwake alihakikisha kwamba alikuwa anajiweka sawa na kumeza dawa. Aliendelea tu na majukumu yake mpaka pale ambapo alihisi kuchoka, ndipo sasa alifunga ofisi na kurejea zake nyumbani. Alipofika nyumbani, kama kawaida yake, alipika na kisha kula, na mwisho alikwenda tena mezani ambako aliingia katika michoro kama ambavyo ilikuwa kawaida. Alichora michoro hadi ilipofika saa 6 usiku na kisha alikwenda kujipumzisha. Michoro ya siku hii ilikuwa ni mizuri kuliko hata siku ambayo ilipita. Alikuwa ameipenda sana na alikuwa anaamini kabisa kwamba atakapoamka asubuhi basi ataelekea nayo kazini. Akiwa kitandani akajikuta alikuwa anawazia lile tukio kwa muda kidogo hadi pale ambapo usingizi ulimpitia.
Majira ya saa 10 za alfajiri, sauti ya alamu ilisikika kutokea kwenye simu yake. Uchovu aliokuwa nao haukuwa ni wa kawaida. Kwa mara ya kwanza Kauthari alibonyeza simu na kutoa alamu na kisha aliendelea tu kulala. Lakini dakika 15 mbele sauti ilisikika tena. Aliona kama ulikuwa na usumbufu sasa. Aliamka na kwenda bafuni kwake ambako pia kulikuwa na ratiba yake ya kila siku katika ufanyaji wa kazi, na huku chini kukiwa na neno fanya usafi, acha uvivu. Uwepo wa maneno hayo ulimpatia nguvu. Kila pale ambapo alikuwa anahisi kuchoka, basi angelikumbuka na kuanza kufanya kazi. Ndivyo ilivyokuwa kwa siku hii, kwa sababu alihakikisha kwamba anaoga na kwenda katika eneo la ibada. Kama ilivyokuwa kawaida yake, aliomba vile ambavyo alikuwa anajua, na mwisho wa siku alimtaka Mwenyezi Mungu ambariki kuweza kutogairisha kile ambacho alikuwa amekichora kwa usiku wa jana. Alipomaliza ibada akarejea tena katika meza yake, akatazama kile ambacho alikuwa anachora. Akili yake iligoma kabisa kukikubali. Hakuona kabisa kama ulikuwa ni mchoro mzuri kama ambavyo alikuwa anaona kwa siku ya jana. Sasa jamani, nitachora kitu gani kama kila ambacho nachora hakikubali? Alikuwa anazungumza vile kwa hasira, na huku alikuwa anachana kile ambacho alikuwa amekichora. Alichukia kuona alikuwa anafanya jambo ambalo alikuwa ameshindwa kufanikisha. Alichukia sana kuona kwamba amekuwa ni mtu ambaye hawezi kufika malengo yake. Akiwa bado mezani huku akiwa ameshikilia kalamu mkononi, ghafla sauti ya simu yake kutoka chumbani ilisikika. Alijiuliza ni nani ambaye alikuwa anampigia. Haraka haraka alikimbilia. Tukielekea tena upande wa pili, Mama Remi alionekana kuwa kitandani na huku pembeni yake alikuwa amezungukwa na mtoto wake Remi ambaye machozi alikuwa anamtoka kila pale ambapo alikuwa anamwangalia mama yake. Alikuwa anaugua kwa zaidi ya mwezi sasa. Kitandani ndiyo ilikuwa ni sehemu pekee yake ambayo alikuwa anahisi ni salama kwa afya yake. Mwanzo walimpeleka hospitalini, lakini huko hawakuweza kabisa kumtibia kutokana na kuumwa uti wa mgongo. Kwa hivyo njia pekee ambayo ilikuwa inahitajika ilikuwa ni kuhamisha kila kitu nyumbani kwao, ambako Remi na mke wake Mahira waliamua kuhamia kwa ajili ya kuendelea kumfanyia matibabu. Homa hii alikuwa ameipata kutokana na ajali ya gari ambayo ilimkuta wakati anatoka Kilwa katika utalii. Kutokana na mwendokasi wa gari ulimsababisha kupata ajali na sasa alikuwa kitandani. Ni Remi, Mahira pamoja na baba Remi ndio walikuwa kama sehemu ya wauguzi wake kwa muda wote. Mwanangu, mama yako anaumwa sana, alikuwa anazungumza vile mama Remi kwa sauti ambayo ilikuwa imechoka hivi. Ni sawa mama, lakini sasa tutafanyaje kama hospitalini kwenyewe ndio hivyo? Msaada pekee umeshirikana, labda kwenda nje ya nchi ambako unang'ang'ana kwamba hautaki kupelekwa nje ya nchi. Alikuwa anazungumza vile Remi, na huku alikuwa anajaribu kufuta machozi ya mama yake. Na ni kwa nini Mahira amekuwa hanipati ushirikiano mwanangu? Mama Remi alikuwa anauliza pale swali. Kimya kifupi kilipita. Remi alimtazama mama yake bila kujibu chochote kutokana na swali ambalo alikuwa amemuuliza. Alikuwa anamjua vizuri kabisa Mahira ni nani na alikuwa ni mtu wa namna gani pia. Kwake ilikuwa ni mara chache sana kumkuta akiwa amekaa nyumbani. Zaidi ilikuwa ni kuondoka tu na marafiki zake na kisha angerejea usiku na huku akiwa ameshiba. Hata swala la kupika chakula ndani lilikuwa chini ya Remi mwenyewe. Mahira muda wote alikuwa busy tu na marafiki zake. Mama, mimi sidhani kabisa kwamba eti unapaswa kumlaumu Mahira, kwa sababu wewe ndiye ambaye ulikuwa unamtaka awe mke wangu mimi. Na nilishakwambia mama kila wakati kwamba hakuna mwanamke wa aina kama ile. Lakini wewe ulikuwa ni mbishi tu siku zote ukitaka mimi nimuoe. Matokeo yake ndiyo haya sasa. Kila muda yeye na marafiki zake tu huko kwenye sherehe, kwenye party, hajali kabisa kama ni mke wa mtu. Alikuwa anazungumza vile Remi. Lakini mwanangu, sio kwamba Mahira ni mwanamke ambaye anashindwa kubadilika. Ni wewe ndiye ambaye umeshindwa kumbadilisha mwanangu. Zungumza naye, mbona atakuelewa tu. Sio kwamba nizungumza naye mama. Kumbuka kwamba yule ni mtu mzima na ana marafiki kila sehemu. Sidhani kabisa kama eti mimi napaswa kumkumbusha. Alafu amekuwa ni mtu ambaye haelewi kabisa. Naishi naye tu kwa sababu wewe ndio unamtaka mama, Na sitaki nikuumize. Alikuwa anazungumza vile Remi na kisha alimweka mama yake sawa. Aliondoka kwenye chumba cha mama yake na kwenda sebuleni ambako alimkuta Mahira alikuwa amevaa pensi amejilaza sebuleni, na huku alikuwa anaangalia TV na mkononi alikuwa ameshikilia simu tu ana chati. Kwa sasa Mahira unashindwa kabisa hata kwenda kumtazama mama, sio? Hilo swali unaliuliza mimi au? Mahira alikuwa anajibu vile kwa dharau bila hata kumtazama mtu ambaye alikuwa anazungumza naye. Kwani mimi nazungumza na nani hapa Mahira? Kama unazungumza na baba je, mimi nitajuaje? Mahira, hivi najua kwamba hii tabia yako mimi sipendi. Jana umeambiwa kwamba umwangalie mama, lakini umetoka hapa asubuhi na umerejea jioni. Umemwacha mgonjwa anaugua tu peke yake pale. Hivi utakuwa lini Mahira? Remi alikuwa anauliza pale swali kwa hasira mno. Kauli yake ilimfanya Mahira kusimama na kisha akazungumza kama warembo wanavyozungumza. Remi, unataka kunilaumu mimi kwa sababu gani? Si ndio wewe ulisema kwamba unamtaka Kauthari na sio mimi? Ama unafikiri kwamba mimi nitakuwa nimesahau? Kwa hivyo siwezi kuwa mwajibikaji kwa mwanamume ambaye alinioa ili kusudi kukamilisha hitaji la mama yake tu, lakini sio kukamilisha hitaji la moyo wake. Kwa nini nikuhudumie ama nimhudumie mama yako ambaye ameniweka katika maumivu haya? Kwa sasa Mahira, unashindwa kunihukumu mimi, unahamia kwa mama, si ndio? Wahenga wanasema kwamba mtoto wa nyoka ni nyoka. Sawa Mahira, lakini kile ambacho nafanya sio kizuri kabisa, na nikichoka zaidi na hisi tutaachana. Tena lazima nifanye hivyo kwa sababu sione kama kuna umuhimu wa wewe kuwa hapa. Bwana kila siku ananitisha kwamba utaniacha, utaniacha. Hebu andika hiyo taraka alafu uone kama utapata mwanamke mkali kama mimi. Mwanamke pisi kama mimi. Kila mmoja uko nje anakusifia kwamba una pisi kali alafu nataka kuniacha. Ukali wa nje tu, lakini ndani ni sifuri. Lakini wacha nisizungumze mengi. Alikuwa anazungumza vile Remi na kisha aliondoka mahali pale na kisha kurejea chumbani kwake, na huku alikuwa na hasira mno. Huku upande wa pili tena, Kauthari mara baada ya kuingia chumbani alitazama sehemu ambayo simu yake ilikuwa na kisha alitazama namba ngeni ambayo ilikuwa anampigia. Akajikuta alikuwa anajiuliza tu atakuwa ni nani. Mwanzo alihisi labda pengine atakuwa ni Taifana, lakini sasa alipopokea simu hiyo ndio majibu kamili aliyapata. Halo? Halo, vipi, nazungumza na Kauthari? Sauti ya mwanamke upande wa pili ambayo ni kama vile alikuwa anaijua ilitoa katika masikio yake Kauthari. Ndio, ni mimi. Nani mwenzangu? Mimi ni Sandra. Alikuwa anajitambulisha vile huyu mtu upande wa pili wa simu. Kimya cha sekunde chache kilipita na huku Kauthari alikuwa anatafakari. Alikuwa anashindwa kabisa hata kuzungumza kwa sababu hakutaraji kama ingetokea siku angepigiwa simu na Sandra. Akajikuta alikuwa anaingia katika dimbwi zito la mawazo. Nilishaachana kabisa na hii dunia ya maumivu, na nilishasahau kabisa kila kitu kuhusu Sandra. Leo atakuwa na jambo gani jipya ambalo anataka kuniambia mpaka ananipigia simu? Alikuwa anajiuliza vile tu swali Kauthari, na kisha akarudisha simu yake sikioni na kuzungumza. Sandra wa wapi? Najua unanijua vizuri kabisa Kauthari, lakini tu nilikuwa nataka nikwambie kwamba. Kabla Sandra hajamaliza kuzungumza kile ambacho alikuwa anataka azungumze, simu ilikata, na hata alivyojaribu kumpigia tena kwa mara ya pili, aliambia kwamba namba ambayo alikuwa anapiga haikuwa inapatikana. Alijaribu mara ya pili, mara ya tatu na mara ya nne, bado jibu lilikuwa ni lile lile. Kauthari alibaki njia panda. Alikuwa amepigwa na butwaa tu katika akili yake. Ngozi ilianza kutoa jasho kwa haraka mno. Hakujua kabisa na kwa nini alikuwa amepigiwa simu na Sandra, wala kile ambacho Sandra alikuwa anataka kumwambia kilikuwa ni kitu gani. Vyote hakujua. Kauthari aliondoka nyumbani kwake na kuelekea kazini kama ilivyokuwa kawaida yake. Huko alikuta wafanyakazi wenzake walikuwa wanaendelea tu na kazi kama ilivyokuwa kawaida. Naye alipofika aliamua kujichanganya na kuanza kushona baadhi ya nguo ambazo hizo zilikuwa ni oda maalum kutoka kwa baadhi ya wateja. Hadi pale ambapo alipomaliza ndipo sasa aliutumia ule muda wa kufanya mazungumzo na Mama Hamza.
Walisogea katika eneo lao ambalo huzungumza mara nyingi na kisha walikaa. Kwanza kabisa Kauthari alianza kumsimulia kile ambacho kilikuwa kimetokea kabla ya kuondoka pale ofisini, na mwisho alimaliza na tukio la asubuhi ambalo hili lilikuwa linazidi kumstaajabisha zaidi. Alimwambia kwamba ni karibu ya miaka 3 sasa tangu ameachana na upande wake na Majidi. Hakukuwa na mawasiliano yoyote yale ambayo yalikuwa yanaendelea kati yao. Akajikita katika kutafuta pesa na mambo mengine kama vile kumrejea Mungu. Lakini sasa kupigiwa simu ile leo asubuhi kulimpatia maswali mengi ambayo alikuwa ameshindwa kabisa kuyapatia majibu kamili. Kwa sasa Kauthari, ni kwa nini ulishindwa kumpeleka mahakamani Majidi pamoja na huyo hawara wake? Alikuwa anauliza pale swali Mama Hamza, ambaye huyu alikuwa anaonekana alikuwa anahitaji kuanzia mbali ili kusudi apate kujua kwa undani zaidi. Kusema ukweli kabisa Mama Hamza, sijui hata niseme kitu gani. Lakini nilikuwa nimeshukulia tu kwamba ile ilikuwa ni damu yake na alikuwa na uamuzi wa kufanya lolote lile. Alikuwa anazungumza pale Kauthari. Mama Hamza alijikuta alikuwa anamtazama na kisha akarejesha macho yake kwa wafanyakazi wengine ambao waliendelea tu kufanya kazi zao. Wapo waliokuwa wakishona, kupanga nguo pamoja na kupika pasi, na kisha akarejesha macho kwa Kauthari na kumtunika swali jingine. Kwani wewe bado ulikuwa na mapenzi na Majid au? Ndiyo Mama Hamza, bado nilikuwa nampenda sana na sikuona kabisa kama nilikuwa natakiwa kumpatia adhabu yoyote ile ambayo ilikuwa nje ya kile ambacho nilikuwa nakiwazia. Ulikuwa nawaza kitu gani? Unajua kwangu licha ya yote aliyotokea, lakini bado namheshimu sana na namchukulia Majid kama mwanaume bora sana kwangu. Mwanaume bora kwa kipi labda Kauthari? Kwa mapenzi ya dhati ambayo alinionyesha, na mpaka leo naamini kabisa kwamba huenda alikuwa ni shetani tu ndio alimpitia, lakini najua kwamba alikuwa na mapenzi ya dhati na mimi bado. Basi una moyo wa kipekee sana Kauthari, kwa sababu kama ningekuwa ni mimi, nakwambia ukweli kabisa, lazima tu ningemuua. Ningefanya hivyo kabisa. Kwa nini? Kwa sababu ni muuaji, na siku zote muuaji hakuna njia nyingine ambayo unaweza kuifanya kwake kama sio kumuua. Mimi niliamua kumwacha tu, ili kusudi kama ni dunia itaamua kumhukumu basi impatie adhabu na sio mimi. Alikuwa anazungumza pale Kauthari, msimamo wake katika maamuzi ambayo alikuwa ameyachukua dhidi ya Majid kufuatia kile ambacho kilikuwa kimetokea ulimwacha njia panda Mama Hamza, na hata maelezo ambayo alikuwa amepewa bado yalikuwa hayajashiba. Mama Hamza alikuwa anatamani kuendelea kumuuliza maswali zaidi Kauthari, lakini sasa alipokumbuka kwamba walikuwa na kazi ya kuanza kuchora, ilibidi abadilishe mada pale pale. Kwa sasa tunachora kitu gani? Ama mwenzangu ameshapata wazo tayari? Mama Hamza alikuwa anauliza pale swali. Ndio ananikumbusha hapa aisee. Kusema kweli kabisa Mama Hamza, nimekosa wazo. Lakini kile ambacho nimefikiria hapa kwa sasa ni kwamba natakiwa kuchora chochote, lakini kisiende tofauti na hiki. Alikuwa anazungumza pale Kauthari, lakini sasa kabla hata hajamaliza kuzungumza kile ambacho alikuwa anazungumza, taswira ya mtoto wake ilianza kumjia kichwani mwake pale pale. Hakujua kabisa ni kwa nini alikuwa anajua na taswira ya mtoto wake kama hivi, hasa pale ambapo alikuwa anahitaji kuzungumza ama kuanza kuhusu kuchora. Leo hii aliona bora kama angemshirikisha Mama Hamza kile ambacho alikuwa anapitia. Alafu Mama Hamza, wanajua kwamba nimekuwa ni mtu ambaye kwa zaidi ya siku mbili sasa taswira ya mtoto wangu Husna inanijia kila wakati. Alikuwa anazungumza pale Kauthari na huku alikuwa anamtazama Mama Hamza. Uliposema Husna, unajua kwamba hata mimi nimepata wazo. Wazo gani? Kuna ile picha ambayo ulinionyeshaga mwanzoni kabisa kabla hata hatujazoeana kwa sana. Picha gani hiyo? Ile ambayo Husna alikuwa amevaa hijabu ama? Ndio. Ni kwamba unataka kusemaje? Tuitumie ile picha. Naona kama inaweza kuleta matunda. Lakini Mama Hamza, kumbuka kwamba ile ni picha ya watoto tu. Alafu tunakwenda katika kitu ambacho watu wazima ndio wanakifuatilia zaidi.
Huwezi kujua majaji watatumia vigezo gani. Naona bora tufanye hivyo kama utojali. Mama Hamza alikuwa anazungumza vile. Alimkumbusha Kauthari kuhusu kutumia picha ambayo hata yeye mwenyewe alikuwa anaipenda pia. Ndiyo ilikuwa ni picha yake bora kabisa kwake kutoka kwa marehemu mtoto wake Husna. Kizuri ama kibaya ni kwamba hata alipokuwa akiona sura mataswira ya Husna, ile picha ndiyo ilikuwa inamjia mbele yake. Kwa sasa kuambia kwamba watumie ile picha ya mtoto wake, ingawaje mwanzo alikuwa amepinga, lakini baadaye akajikuta alikuwa anakubali. Alipekua kwenye simu yake na kupata ile picha, aliweka juu ya meza na kuanza kuchora aina ya vazi kama ambavyo lilikuwa. Alipomaliza alipiga picha ikiwa ni kama mchoro na kutuma katika kampuni, na huku alikuwa anasubiria majibu, na kisha aliingia mzigoni ambako alianza kubuni vazi kutokana na kile ambacho alikuwa amekichora. Lisali moja lilitosha kabisa kukamilisha vazi vizuri ambalo kwake halikuwa na muonekano ambao alikuwa anauhitaji. Lakini kwa sababu ilihitajika picha, basi alipiga picha na baadaye alituma kwa kupitia barua pepe. Mimi naona sidhani kabisa kama tutashinda. Alikuwa anazungumza vile Kauthari, na huku alikuwa anamtazama tu Mama Hamza. Lakini huwezi jua Kauthari, usikute kupitia hii picha ndio tunaweza kuibuka washindi. Lakini najiona kabisa vile ambavyo tunakwenda kuaibika. Hebu vuta picha, Tanzania yote tumechaguliwa sisi tu. Halafu ni tukio maalum kabisa. Inamaanisha watu mbalimbali watakuwa wanatutazama. Kauthari, mbona unaanza mapema kukata tamaa sasa? Mama Hamza alikuwa anazungumza vile. Hakuacha kumpatia moyo mwenzake kwa kuamini kwamba hata kama walikuwa wametumia kitu ambacho hawakuwa na uhakika nacho kama kingewapatia ushindi huko mbeleni, lakini huenda kutokana na vile ambavyo majaji wataamua, basi huenda wao ndio wangeshinda. Hatimaye masaa yalikuwa yanazidi kwenda mbele mpaka jioni ilivyofika kama ilivyokuwa kawaida. Muda wa kuondoka ndio ulikuwa huu. Mama Husna yani Kauthari alikuwa ni wa kwanza kuondoka, na kisha alifuatia wafanyakazi wengine, na huku Kauthari alikuwa ni wa mwisho kabisa ili kusudi kuendelea kujadili kile ambacho alikuwa amekituma ndani ya kichwa chake. Aliutazama mchoro kwa zaidi ya dakika 2, akajikuta alikuwa anacheka mwenyewe kwa sababu alikuwa anahisi kabisa kama vile alikuwa amechora kituko. Hata alipofananisha na michoro ya watu waliopita, bado mchoro wake ulikuwa haufanani kabisa na michoro ile. Akiwa anaendelea kufananisha kwa nje, ilisimama gari ya dada yake, na kisha alishuka na kupiga hatua mpaka mlangoni na kugonga. Kauthari alitupa jicho, alimuona dada yake alikuwa amesimama kwa nje kupitia vioo vya ofisi ile. Kulikoni tena leo? Mbona dada anakuja muda huu? Alikuwa anajiuliza vile tu swali Kauthari, lakini hakupata majibu kamili. Aliacha kufanya kile ambacho alikuwa anakifanya na kisha alipiga hatua mpaka kwenye mlango na kufungua. Dada, vipi, kulikoni? Alikuwa anauliza vile swali Kauthari. Hata sijui nizungumze kitu gani Kauthari. Sijui kama niseme ni habari nzuri ama ni habari mbaya, hata sielewi. Kwa nini tena? Kwanza unaendeleaje? Kwa sababu ni muda mrefu sana hatujaonana dada. Kauthari alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anarudi nyuma mpaka kwenye sehemu ambayo alikuwa amekaa mwanzo na kisha alikaa. Kauthari naye alisogeza kiti na kisha alikaa. Alikuwa anaonekana kama vile alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na furaha hivi. Alikuwa anaonekana kama vile alikuwa ni mtu ambaye kuna jambo ambalo lilikuwa limeukonga moyo wake na alikuwa anahitaji kumshirikisha mdogo wake Kauthari. Nilikuwa natokea hospitali. Alikuwa anazungumza vile Kauthari. Ikawaje sasa dada? Nimekutana na Majidi hapo katikati tukashikwa na polisi. Alikuwa anazidi kuzungumza vile Kauthari. Aliweka kituo na kumtazama mdogo wake ili kusudi kupima ataipokea vipi taarifa ile. We, ni kwa nini tena? Kwani kuna kitu gani? Kauthari alikuwa anauliza pale swali na huku alikuwa ametoa macho yake. Nahisi alikuwa ni mwizi. Sijui hata alimwibia nani hiyo jana. Basi anatakiwa kufungwa. Hapa nina furaha kupita maelezo yani. Alikuwa anazungumza vile Kauthari. Kauli hiyo ilifanya uso wa Kauthari kupungua kidogo.
Macho yake ni kama vile alikuwa anahitaji kujua mengi zaidi ambayo alikuwa hayajui. Akajikuta alikuwa anamtazama dada yake na kisha akauliza swali. Kwa sasa kapelekwa kituo gani cha polisi ili kusudi twende? Twende kufanya kitu gani Kauthari? Twende tukamtoe dada. Majidi sio mtu wa kukaa ndani. Itakuwa wanamsingizia tu. Kauthari alikuwa anazungumza vile. We Kauthari, una akili kweli hapo ulipo? Dada yake alikuwa anauliza pale swali kwa jazba kidogo. Ni wazi kabisa kwamba hakuwa amependezwa na vile ambavyo ndugu yake alikuwa amepokea kauli ile. Kwake alikuwa anadhania kwamba labda pengine Kauthari angefurahia kama ambavyo yeye alikuwa amefurahia, na kumbe hata haikuwa hivyo. Kwa Kauthari yeye hiyo ilikuwa ni taarifa kama vile ya kifo cha mamake mzazi. Ilikuwa ni taarifa ambayo alikuwa anahitaji kujua ni kwa nini Majidi alikuwa amekamatwa. Kesi yake anaijua yeye mwenyewe. Alafu Kauthari, acha kujifanya kierere katika mambo ambayo hujui kabisa mwanzo wake ni upi. Mimi natoka. Nilikuwa napita zangu tu mara moja, kwa sababu naona wanataka kunikera sasa. Alikuwa anazungumza vile Kauthari na kisha aliondoka zake. Alimwacha Kauthari alikuwa ni mtu mwenye mawazo mno juu ya taarifa ile ambayo alikuwa amepewa. Roho ya huruma dhidi ya Majidi ilikuwa mbele yake Kauthari. Alikuwa anatamani kujua ni nini haswa ambacho kilikuwa kinaendelea kwake Majidi. Kwa sasa Kauthari aliondoka ofisini kwake na huku alikuwa ni mtu wa mawazo. Lakini alipofika nyumbani hakufikiria tena kuhusiana na Majidi kwa sababu hata chanzo cha kukamatwa kwake alikuwa akijua vizuri. Kwa sasa ilibidi atulize tu komwe mtoto wa kike. Hatimaye siku iliisha kwa upande wake na huku ilikuwa na furaha kiasi kwa sababu alikuwa amekamilisha kitu ambacho alikuwa anakihitaji. Siku hii Kauthari alilala mapema sana, na ilipofika saa 10 alfajiri aliamka bila hata kushika simu yake. Aliamka na kufanya ibada mpaka alipomaliza, na kisha alijiandaa kwa ajili ya kwenda kazini. Akiwa katika maandalizi tayari kwa ajili ya kuiacha nyumba yake, simu yake ilianza kuita pale pale, naye alipiga hatua kwenda kuichukua simu hiyo. Alikutana na namba za Remi. Kauthari aliwaza kidogo, kwa sababu ilikuwa ni muda mrefu tangu amewasiliana kwa mara ya mwisho. Kuna kitu gani tena jamani? Mbona siku hizi mbili tatu natafutwa sana na watu ambao sikudhani kabisa kuwadhania? Alikuwa anazungumza baada Kauthari na huku alikuwa anapokea simu ile na kuweka sikioni. Habari za siku Kauthari. Habari nzuri tu Remi, za kwako? Mbaya na sio nzuri kabisa. Kwa sababu gani? Mama yangu amefariki Kauthari. Kulikoni tena Remi? Kauthari alikuwa anauliza vile swali, na hiyo ilikuwa ni taarifa mbaya sana katika upande wake. Hata kama ni kweli kabisa Kauthari hakuwa anapendwa na mama Remi, lakini kupewa taarifa ile ya msiba kutoka kwa mtu ambaye alikuwa akimfahamu na kumthamini ilikuwa inazidi kumuumiza. Alikuwa amepata ajali na kuumwa kwa masiku kadhaa. Mungu alipomhitaji ndio akamchukua. Jamani, pole sana Remi. Ndio kazi ya Muumba hiyo. Nimepoa Kauthari. Kwa sasa nilikuwa nakupatia tu taarifa hiyo ili kusudi uangalie mwenyewe, kama utapata muda basi unaweza kuja msibani. Msiba utakuwa wapi? Itakuwa ni hapa hapa Kinondoni, umbali mchache kutoka hapo unapofanya kazi. Nafikiri unapajua vizuri tu nyumbani kwetu. Ndio napafahamu. Si kwa baba au? Ndio Kauthari. Basi sawa, nitafika msibani. Alikuwa anazungumza pale Kauthari na kisha simu ilikatwa. Ratiba yake ya siku ilibidi aivunje kutokana na ukaribu ambao alikuwa nao kati yake na Remi. Ilibidi sasa aanze kutafuta utaratibu mwingine wa kwenda kudhuru msibani kama sio kuzika moja kwa moja. Ukaribu wake na Remi kwa miaka ya nyuma ndio ulimfanya kupindisha kwa ratiba hii ambayo alikuwa amepanga kumalizia siku yake akiwa ofisini kwake katika kufanya kazi mbalimbali ambazo hakuweza kuzimalizia kwa wakati, kwa muda ambao alikuwa anachora aina ya vazi ambalo lingetumika katika mashindano. Lakini tukielekea tena huko upande wa pili, kuna mazungumzo yalikuwa yanaendelea. Naona Remi ameweka mshumaa status, sijui nani atakuwa amefariki.
Hiyo ilikuwa ni sauti ya Lautari akiwa anamwambia mume wake ambaye huyu alikuwa anajiandaa kwa ajili ya kuelekea kazini. Kuna kitu gani tena? Jumanne alikuwa anauliza vile swali na huku alikuwa anafunga kishikizo cha shati vizuri. Hebu acha kwanza nime. Alikuwa anazungumza vile Lautari, lakini kabla hata hajamaliza kuzungumza kile ambacho alikuwa anataka azungumze, simu yake ilianza kuita. Namba ya Kauthari ilikuwa inajitokeza. Lautari alipokea mara moja simu hiyo. Inaambia mdogo wangu vipi? Safi tu za huko. Nzuri tu, mbona asubuhi asubuhi kama hivyo kulikoni? Dada Remi kanipigia simu muda sio mrefu hapa. Anasema kwamba mamake mzazi amefariki. Unajua kusema kweli kabisa nimenyong'onyea sana. Hapa sina hata nguvu kwa kweli. Alikuwa anazungumza pale Kauthari. Taarifa ambayo haikutegemewa kabisa na ilikuwa ni ya ghafla ilipenya katika masikio ya Lautari ambaye huyu alitingisha kichwa chake kutoka kulia kwenda kushoto. Hapana, haiwezi kabisa kuwa kweli bwana. Alikuwa anazungumza pale Lautari. Ni kweli kabisa dada, nakwambia. Hapa najiandaa kwa ajili ya kuelekea msibani. Jamani, si ni yule mama ambaye alikuwa ni mkali kupitiliza na mikwara kama yote, ama ni mwingine? Ndio huyo huyo dada, hata sio mwingine. Kafariki leo. Aisee. Alikuwa anastaajabu vile tu Lautari, lakini bado katika moyo wake na akili yake hakuwa anakubaliana na taarifa ile. Akajikuta alikuwa anakata simu na kumtazama mume wake Jumanne, ambaye sasa alikuwa ameshamaliza kujiandaa na kisha akazungumza. Mume wangu, Mama Remi amefariki. Mungu wangu. Ni Remi mwenyewe ndio akakwambia hizi taarifa ama? Hapana, hapa nilikuwa nazungumza na Kauthari, ndio kanipatia hizo taarifa. Aisee. Si ndio yule mama ambaye alikuwa ni mkali mkali hivi, akitembea hasira zake zinakuwa mbele, ambaye alikuwa hampendi kabisa Kauthari? Ama ni mwingine? Ndio huyo huyo mume wangu. Na nakumbuka alikuja kule nyumbani kwa mama akamfokea mama mpaka akawa mdogo. Alikuwa na mikwara kama nini. Ndio amefariki hapa naambiwa. Da. Wanasema kwamba marehemu huwa hasemwi. Lakini kwa hili tuseme tu. Alikuwa anazungumza vile bwana Jumanne. Wakajikuta walikuwa wanazungumza kuhusu tabia za mama Remi kuanzia muonekano wake na matendo yake yote, hasa matukio ambayo alikuwa anayafanya hadi pale ambapo aliweka kituo na kuhamia katika mada nyingine. Mada hii ilikuwa ni sehemu ya mipango sasa, mipango ambayo Jumanne aliamua kumshirikisha mke wake. Na jana ulisema kwamba ulimuona Majid akiwa amekamatwa, sio? Jumanne alikuwa anauliza vile swali. Ndio, nilimuona jana amekamatwa, lakini sasa nasikia kwamba eti ametolewa. Unajua ni kwa nini alikamatwa? Nitajulia wapi sasa jamani? Maisha ya Majid sasa hivi yamekuwa ni magumu sana. Mwanamke wake amepata mwanaume mwingine ambaye alishapata naye mtoto mmoja. Hata kula yake ni hadi ya pole. Anakaa kwenye vichochoro, anapora ndio anapata kula. We, usiniambie. Unajua nilikuwa nasikia sikia tu hizi taarifa na sikujua kama zilikuwa na ukweli ndani yake ama vipi. Na kumbe ni kweli kabisa, Majid sasa amekuwa ni kibaka. Mungu wangu. Lautari alikuwa anazungumza vile tu kwa kustaajabu. Jumanne alikuwa anajua taarifa zote kuhusu maisha ya Majid kwa muda mrefu tu. Kwa zaidi ya mwaka mmoja wote alikuwa anajua Majid alikuwa anaishi vipi, kwa sababu bado alikuwa anafuatilia mwenendo wa penzi la Majid pamoja na Sandra. Ilibidi sasa amsimulie mke wake kila kitu. Majid mara baada ya matukio yote kupita, anasikia kwamba aliambiwa auze nyumba ambayo Kauthari ndio alikuwa anaishi. Yaani auze pale ambapo alinunua ama? Ndio. Sasa mara baada ya kuuza pale, kilichofuata akawa anamtegemea mwanamke pale nyumbani kwake. Kula yake pia Majid ilikuwa chini ya Sandra, kitu ambacho mama Sandra kilimkera sana. Sasa siku moja wakiwa wanakula wote kwa pamoja, maana alihamia pale yule mama. Alikuwa anazungumza pale Jumanne, Aliweka kituo na kisha alimtazama mke wake ambaye huyu alikuwa na hamu ya kutaka kujua ni kitu gani ambacho kilikuwa kimeendelea haswa katika maisha ya Majid pamoja na mchepuko wake Sandra. Mara baada ya siku chache, Jumanne aliendelea kuzungumza. Basi kama unavyojua, akajua kila mtu ni Kauthari. Unaambia kwamba alimpiga mama mkwe wake balaa. Tia sana makonzi kama unavyomjua vile ambavyo huwa anapenda kupiga. Na kujua kabisa kwamba namba aliyogusa sasa sio. Mbona ni kama vile nyuki aliyofurumshwa. Aliletewa pira. Kesi ikafika mahakamani bila hata kuchelewa. Sandra akaitwa kama shahidi. Hakuwepo siku ya tukio, lakini aliidhinisha kwamba ni kweli kabisa alimpiga. Kifungo cha miezi 6 kikawa mbele yake Majid. Alikuwa anazungumza pale Jumanne. Lauthari akajikuta alikuwa anaangua kicheko na kisha alikuwa anatamani kujua nini zaidi ambacho kiliendelea baada ya hiyo miezi 6 ambayo alikuwa amefungwa. Kwanza ilikuwa mwaka gani? Lauthari alikuwa anauliza pale swali. Ilikuwa ni mwaka jana tu hapo, yaani ule mwaka mpya ambao sisi tunasherehekea huku. Yeye alikuwa jela. Na hisi ni kama karma imeanza kurudi kwa upande wake. Mungu wangu. Kwa sasa mara baada ya kutoka jela ikawaje? Si ndio alisema kwamba eti anataka kurejea katika nyumba ya Sandra? Kwanza hapo nicheke kidogo. Jumanne alikuwa anazungumza pale kisha alicheka. Kilikuwa ni kicheko ambacho kilisambaa hadi kwa mke wake ambaye huyu na yeye akajikuta alikuwa anacheka na asijue kabisa alikuwa anacheka kitu gani. Mara baada ya kumaliza kicheko, Jumanne akaendelea kuzungumza. Basi unaambia kwamba ile siku anatolewa gerezani, bwana si akaenda kwa Sandra. Kufika pale anashangaa kuona nyumba imekuwa mpya. Akagonga getini, mlango ukafunguliwa na mwanaume mwingine ambaye alikuwa na tai yake shingoni, na huko pembeni kulikuwepo na Sandra ambaye huyu alikuwa na ujauzito. Yaani tumbo lilikuwa kubwa tu. Kwa sasa mume wangu ni kwamba Sandra alikuwa na ujauzito. Ndio jibu hilo. Na tena sio ujauzito tu, bali ujauzito wa miezi 4. Mungu wangu. Ina maana sasa na Majid ikawaje? Kuwaje vipi sasa mke wangu? Ilikuwa bila kumwagilizia hapo. Unaambia kwamba baada ya yeye kwenda jela ndio alimpoteza Sandra na kila kitu katika maisha yake. Kwa sasa Sandra kuna Mwarabu mmoja hivi ambaye anammiliki na wanakula bata kila sehemu ya starehe. Si unajua wale Waarabu wa Kariakoo wale. Watu waliweka mpunga. Unafikiri kwamba angeweza kuchomoa? Jumanne alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anamtazama Rautari ambaye huyo alikuwa anaangua kicheko. Taarifa ambayo alikuwa amepewa kwanza hakuwa ameitarajia. Tayana aliwahi kuniambia kwamba Sandra anapenda sana pesa yule. Unajua kwa wanawake wa sasa hivi ni ngumu sana kumpata ambaye hapendi pesa. Ni sisi wanaume watu wanakuwa ni wajinga pale ambapo tukimpata mwanamke ambaye ametulia, basi tunapeperusha akili zetu hadi tunawapoteza. Alikuwa anazungumza pale Jumanne. Rautali alikuwa anaendelea kucheka tu kutokana na taarifa hizo. Ni kama vile alikuwa anamuona mtu ambaye alikuwa anamuogopa kwa muda wote akiwa anapigwa hivi. Kwake alikuwa anaamini kabisa kwamba bado Majid alikuwa katika mahusiano na Sandra, na kumbe mambo yalikuwa yamekwisha muda mrefu. Kwa sasa kupata taarifa kama hii kulimchekesha mno na kumfurahisha pamoja na kumstaajabisha pia. Kwa sasa mara baada ya hapo ikawaje? Alikuwa anauliza pale swali la Uthali. Sasa hivi unaambia kwamba jamani, mtu wa kuiba tu mitaani anaweza kukuona wanapita na mkoba wako akakukwapua. Kuna siku nilikutana naye, alikuwa barabarani ameshuka kinoma yani. Sasa nilichokifanya nilisogea mpaka karibu yake na kisha kumpigia honi. Akaruka kama mwehu hivi. Bebi, utaniua jamani kwa kucheka. Kumbe una mambo matamu kama hivi alafu uniambii siku zote. Ndio nini sasa kukaa na vitu kichwani? Nilikuwa nataka nikwambie lakini sasa kila siku nilikuwa nasahau. Lakini sasa hiyo siku ambayo nilikutana naye alisema kwamba niende kumwambia msamaha kwa Kauthari. Mara o nimeamini maneno yako, mara o sijui nini na nini, kikaenda kikarudi. Unajua mimi nilimpatia jibu gani? Jumanne alikuwa anazungumza vile na kisha kuweka kituo na kumtazama Lauthari.
Lautali akajikuta alikuwa anamtazama mume wake na huku alikuwa anaendelea kucheka mno. Alikuwa anafurahia kwa kile ambacho alikuwa anaendelea kukisikia na kisha akazungumza. Kwa sasa ukamjibuje? Nikamwambia tu kwamba aende kwanza kumwomba msamaha mama yake mzazi. Yule ndiyo mtu wa kwanza kabisa kuomba msamaha kuliko hata Kauthari. Kwa sasa mara baada ya kumwambia hivyo akasemaje? Alisema kwamba alishakwenda, lakini sasa mamake alishafariki na hata yeye hakwenda kabisa kumzika. Siku ambayo anakwenda ndio alipewa taarifa kwamba yule mama alishafariki bwana. Mungu wangu, yule mama amefariki. Lautali alihamaki kweli kweli, kwa sababu taarifa hizo hata yeye hakuwa nazo. Ndio, kwa mujibu wa Majid ni kwamba mamake alifariki, lakini sina uhakika sana kwa sasa hivi hajui kabisa afanyaje. Mwanzo sijui alipataga kazi maeneo gani hapo, sema wale hivi mwingi majama wakamfukuza kazi. Lakini kiufupi ni kwamba maisha ya Majid ni magumu kuliko hata mwanzo. Kwa sasa naweza kusema kwamba anataabika. Alikuwa anazungumza pale Jumanne na kisha aliweka kituo hapo kwenye masimulizi yake, masimulizi ambayo yaliegemea katika upande wa maisha ya Majid. Kimya kilipita na huku Lautali alikuwa anafikiria jambo. Alimtazama mume wake Jumanne na kisha akazungumza. Yaani kama haya mambo ambayo wanazungumza hapa ni ya kweli, basi nina wasiwasi kwamba Kauthari ataweza kurejea tena kwa Majid. Kwa nini unasema kama hivyo? Alikuwa anauliza pale swali Jumanne. Kwa sababu jana nilipomweleza tu kwamba Majid alikuwa amekamatwa na jeshi la polisi, unafikiri kwamba roho yake ilitulia? Alikuwa ni kama mtu aliyechanganyikiwa hivi. Nilikuwa natamani hata nimzabue vibao. Kama ni hivyo basi atakuwa amerogwa. Sio bure kabisa. Kwa kweli. Lakini kizuri ni kwamba Majid hajui kabisa ni wapi Kauthari anafanyia kazi. Kwa sababu kama angekuwa anajua, sidhani kabisa kama angeshindwa kwenda. Usikute labda atakuwa anajua vizuri tu. Lakini ndio hivyo tu, kajikalia zake kimya. Aibu ya aliyoyafanya kwa Kauthari anamfanya ashindwe kabisa hata kujitokeza mbele yake. Labda pengine inawezekana. Kwa sasa tunafanyaje? Lautali alikuwa anauliza pale swali. Kufanyaje kuhusiana na kitu gani? Jumanne naye akarudisha tena swali. Lautali alionekana kama mtu ambaye alikuwa anafikiria jambo. Paji lake la uso lilikuwa linacheza cheza na huku alikuwa anamtazama mumewe. Ni kweli kabisa alikuwa anafikiria kitu, na ilikuwa ni kuhusiana na maisha ya ndugu yake. Kwake aliona wazi kabisa kwamba alikuwa na kila sababu ya kufanya upendo wa Kauthari na Remi kurejea tena, kutokana na taarifa ambayo alikuwa amepewa muda mfupi kuhusu kifo cha mama Remi. Na ukizingatia kwamba huyu mama ndio alikuwa na kizingiti cha Remi kutokuwa na Kauthari. Kwa sasa kama huyu mama amefariki dunia, Lautali aliona kwamba ndio nafasi pekee ya Remi kuwa na Kauthari. Mara baada ya Lautali kufikiria kwa muda, aliamua kuwasilisha hii hoja kwa mumewe. Nilikuwa natamani kuwakutanisha Remi pamoja na Kauthari kama ambavyo ilikuwa mwanzo. Unafikiri kwamba utafanikiwa? Kumbuka kwamba Remi ana mwanamke wake yule. Alimuoa tu katika nyakati ambazo alikuwa anataka kukamilisha upendo kwa mama yake, na sio kwamba alikuwa anampenda yule binti. Ndio kweli huo, wala usigune. Hebu fikiria mpaka leo wanawasiliana Remi na Kauthari. Unafikiri kwamba kuna kitu gani hapo? Unafikiri kwamba kuna kitu gani hapo na kuuliza? Lakini mimi naona kama ni kitu kigumu sana kufanyika. Labda wewe utakuwa sahihi kuliko hata mimi vile ambavyo nafikiria. Alikuwa anazungumza pale Jumanne. Tukubaliane kwanza hapa kwamba ni lazima Kauthari aingie katika mahusiano na Remi. Full stop. Lautali alikuwa anazungumza vile kisha kutulia. Dhana katika kichwa chake ilikuwa ni moja tu, kwamba ni lazima ahakikishe mdogo wake Kauthari anadondokea katika mikono ya Remi, na tena ikiwa kwa haraka mno kutokana na kile ambacho alikuwa amekisikia kutoka kwa mume wake kwamba Majid alikuwa hana kabisa maisha. Amekuwa kibaka na hata kula yake ilikuwa ni taabu. Hiyo ilikuwa inampatia mashaka sana, kwa sababu alikuwa anamjua vizuri kabisa mdogo wake vile ambavyo alikuwa ni mdhaifu kwa Majid. Basi alikuwa anahitaji kubadilisha upepo haraka iwezekanavyo. Huku upande wa pili muda wa mazishi ulikuwa umefika na watu walizika na kisha kuondoka. Waliokuwa wamebaki ni sehemu ya familia, na huku Kauthari alikuwa amesimama na Remi pamoja na Lautari ambaye huyu alikuwa kwa pembeni yake. Walikuwa wanampatia pole mpendwa wao kwa kile ambacho kilikuwa kimetokea. Kwa sasa ni kitu gani haswa kimetokea Remi? Kwa sababu ni kama vile umeshtukiza kwa hii taarifa ya kifo cha mama. Kauthari alikuwa anauliza pale swali. Kusema kweli kabisa mama yangu ameteseka sana. Unajua wanasema kwamba kosea kila kitu lakini sio ukosee kuoa. Kama utakosea kuoa tu, basi jua wazi kabisa kwamba umekosea kila kitu katika maisha yako. Remi alikuwa anazungumza vile na huku sura yake ilikuwa ni sura ya upole mno. Ni kwa nini unasema kama hivyo Remi? Lautari alikuwa anauliza pale swali. Mimi ndiye ambaye nilikuwa namuuguza mamangu kwa muda mrefu tu. Tangu siku ya kwanza kabisa amepata ajali na kwenda hospitalini. Kwa sababu alilazwa pale kama mwezi mzima hivi na huko matibabu yalikuwa yanaendelea. Lakini sasa kwa kipindi chote hicho Mahira hakuthubutu kabisa kuja pale hospitalini. Alikuwa anazungumza pale Remi. Kwa nini sasa hakuja? Mbona Mahira alikuwa ni mwanamke ambaye alikuwa anapendwa sana na mama? Kwa nini hakuja kumuuguza mama hospitali? Kauthari alikuwa anauliza pale swali. Kuna kupenda na kupendwa. Alafu pia kuna kupendana. Na kisha kuna kupendana mara baada ya kupata shida. Unaweza kupitia hizo hatua tatu za mwanzoni, lakini hii ya mwisho ikawa ngumu. Unajua nilikuwa nimeshamuhisi Mahira mapema kabisa kwamba sio mke mwema. Na sio kwangu tu, bali sio mke mwema kwa mwanaume yeyote yule. Yupo kwa ajili ya furaha tu. Na ndio maana wakati mama yupo hapa nyumbani alikuwa anafungulia muziki kwa sauti kubwa, na yeye alikuwa ajali wala nini. Alikuwa anazungumza vile Remi kwa sauti ambayo ilikuwa imeambatana na kitetemeshi. Macho yake yalikuwa anashindwa kabisa kuvumilia kile ambacho alikuwa anasimulia. Machozi yalikuwa yanamdondoka kila pale ambapo alikuwa anasimulia kuhusiana na maisha ya mama yake katika nyakati za mwisho, kitu ambacho kilimfanya mpaka Kauthari ajawe na huruma na huyu mwanaume. Pole sana Remi, lakini maadamu mama amepumzika, basi ni muda mzuri kwetu sisi kumwombea. Mungu anatupatia mitihani ili kusudi kutupatia majibu sahihi ya kitu gani ambacho ni kizuri na ni kitu gani sio kizuri pia. Kama hivyo ambavyo umekuja kujua kwamba mtu ambaye uko naye katika mahusiano hakuwa ni mtu sahihi. Kabla hata Kauthari hajamaliza kuzungumza kile ambacho alikuwa anazungumza, Baba Remi akamuita, ambaye huyu alikuwa ni kama mita 5 kutoka pale ambapo alikuwa amekaa. Jamani, samahani, nakuja mara moja, nimeitwa huko. Alikuwa anazungumza pale Kauthari. Unaenda wapi tena? Lautari alikuwa anauliza pale swali. Naona Baba Remi ameniita. Sawa. Kwa sasa Remi ikawaje? Lautari alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anamtoa Remi katika umakini wa kumwangalia Kauthari ili kusudi waendelee kuzungumza. Kauthari alitembea mpaka alipofika kwa Baba Remi na kisha alimsalimia na kusimama pembeni yake, na huku alikuwa anatazamana. Kauthari mwanangu, vipi tayari umeshaolewa? Baba Remi hilo ndilo lilikuwa ni swali la kwanza kabisa kumuuliza, na huku alikuwa anamtazama Kauthari usoni. Kwa aibu kubwa Kauthari akajikuta alikuwa anainama chini na kujibu kwamba hapana, hajaolewa. Basi kuna kitu ambacho nataka nikuombe mwanangu, kama utakuwa tayari. Ni kitu gani hicho baba? Mwenzako kama ambavyo namuona vile, amekuwa ni mnyonge mno siku zote.
Ndoa yake sio ndoa tena. Na hapa ambapo nazungumza na wewe, Mahira hayupo kabisa hapa nyumbani, licha kwamba kuna msiba hapa. Baba Remi alikuwa anazungumza vile. Kaenda wapi sasa baba? Hata sijui kaelekea wapi. Lakini kaamua kuondoka tu licha kuwa anajua kwamba hapa nyumbani kuna msiba. Alikuwa anajibu vile Baba Remi, akamtazama Kauthari kwa muda kidogo na kisha aliendelea kuzungumza. Toka muda mrefu kabisa mimi nilishajua kwamba yule sio mwanamke wa kuingia naye katika ndoa. Kaondoka kaenda kwao. Anasema kwamba watu wanamsema sana msibani kutokana na nguo ambazo alikuwa amevaa. Du. Poleni sana baba. Asante mwanangu, tumepoa. Lakini sasa mama, nilikuwa na ombi moja kwako kama ambavyo nimekuambia hapo mwanzo. Baba Remi alikuwa anazungumza vile kisha akamtazama Kauthari. Alikuwa anaonekana kama mtu ambaye alikuwa anahitaji kujua ni ombi gani ambalo alikuwa anatakiwa kuombwa na mzee huyu wa makamo. Ni ombi gani hilo baba? Nakuomba sana mwanangu, uwe mke wa mwanangu Remi. Tafadhali sana nakuomba. Unamaanisha kwamba mimi niwe mke wa pili au? Hapana, mke wa kwanza. Tayari taraka imeshaandikwa, bado kumkabidhi tu basi. Baba Remi alikuwa anazungumza vile. Kauthari alikaa kimya kidogo na huku alikuwa anapeleka kichwa kulia na kushoto. Alimtazama Baba Remi kwa makini mno. Aligundua kwamba yule mtu alikuwa na busara ndani yake, kwa sababu hata kile ambacho alikuwa anazungumza alikuwa anamaanisha kweli. Kauthari alishusha pumzi ndefu na kisha kuzungumza. Mimi nilikuwa nje kabisa ya mahusiano ya kimapenzi kwa muda mrefu kidogo baba. Tangu yametokea yale matatizo ambayo yametokea katika maisha yangu, sikuona kabisa kama kulikuwa na sababu ya mimi kuingia katika mahusiano. Nilikuwa nimefadhaika sana na niliamua kumrejea tu Mungu wangu. Na siwezi kusema kwamba eti nayachukia sana mapenzi, ama siwezi kusema kwamba sintokuja kupenda tena, lakini niko katika kujipanga kwanza kimaisha baba. Alikuwa anazungumza pale Kauthari. Baba Remi alimtazama Kauthari na kisha alifikiria kile ambacho alikuwa amezungumza, ambacho kilikuwa ni sehemu ya majibu ambayo alikuwa amempatia. Mimi natambua vizuri kabisa mwanangu kwamba umeamua kujijenga kimaisha na kujitafutia maisha yako mwenyewe. Lakini tambua wazi kabisa kwamba miaka yote bado Remi anakuanza tu wewe. Bado anakukumbuka. Kwa sababu pia kuna nyakati ambazo alikuwa analia mwenyewe chumbani. Mimi ndio nilikuwa najua kile ambacho mwanangu anapitia. Na hata pale ambapo nilipokuwa najaribu kumuuliza ni kwa nini alikuwa analia, basi jina lako tu ndilo lilikuwa mbele ya kilio chake. Mapenzi yanamtesa sana mwanangu. Na mara kadhaa amemfumania mke wake na jumbe za wanaume wengine kwenye simu yake. Lakini bado alikuwa anavaa roho ya mwanamume. Alikuwa anajaribu kuficha sura ya huzuni ambayo yuko nayo mbele za watu. Lakini ukweli ni kwamba anateseka sana. Na nisikufishe mwanangu, ni kwamba wewe ndio ulikuwa ni kusudio lake. Wewe ndiye mtu ambaye anakupenda kwa dhati kabisa. Alikuwa anazungumza pale Baba Remi. Baba, kusema kweli kabisa wanajua anashindwa hata kitu gani cha kuzungumza. Naomba kwanza nipatie muda. Nitakuambia nimefikia wapi. Ni kama siku ngapi mwanangu? Baba Remi alikuwa anauliza pale swali. Kauthari alifikiria kidogo na kisha kurejesha macho yake sehemu ambayo akina Remi walikuwa wamesimama. Aliona walikuwa wanazungumza na huku walikuwa wanacheka. Akarudisha tena umakini kwa Baba Remi na kisha akazungumza. Mwishoni mwa juma hili natakiwa kuelekea Zanzibar baba. Kuna mashindano ambayo nitashiriki kule. Naamini kabisa kwamba nikirejea hapa ndio nitapata muda mzuri kuzungumza na wewe. Lakini tu mwambie Remi aondoe mashaka. Huenda nikawa wa kwake kama kweli Mungu amepanga hilo. Kwa sasa huko Zanzibar utakaa siku ngapi mwanangu? Nahisi itakuwa ni siku moja tu baba.
Kwa sababu ni mashindano tu, alafu mshindi akipatikana ndio nitarejea tena hapa. Basi sawa, nakutegemea sana mama. Usijali baba. Alikuwa anazungumza vile Kauthari na kisha aliagana na baba Remi. Akarejea sehemu ambayo dada yake alikuwa anazungumza na Remi, naye akaingia katika mazungumzo yale ambayo yalidumu kwa nusu saa hivi, na kisha waliaga kwa ajili ya kuondoka katika eneo lile. Lauthari aliahidi kwamba huenda angerejea tena mahali pale kwa nyakati za usiku. Alikuwa anatamani kujua maongezi ya mdogo wake Kauthari na babake Remi alikuwa anahusu kitu gani. Kwa sasa kabla ya kuondoka mazima, aliamua kumuita pembeni katika eneo ambalo walikuwa wamesimamisha gari na kisha walianza kuzungumza. Kauthari, Baba Remi alikuwa amekuitia kitu gani? Alianza kuuliza vile swali Lauthari. Alikuwa ananiomba tu kwamba niolewe na Remi. Na wewe ukamjibu vipi? Nimemwambia tu kwamba asubirie kwanza mpaka nitakaporejea Zanzibar na kisha nitampatia majibu. Lakini Kauthari, hata wewe pia si unatamani ndoa? Natamani sana tu dada. Lakini sasa kila nikifikiria kile ambacho kilitokea miaka 3 iliyopita, najikuta naogopa sana kusema kweli. Alafu dada, na wewe pia utazaa lini? Kwani maana miaka inakwenda tu. Alikuwa anauliza vile swali Kauthari ikiwa ni kama sehemu ya kubadilisha mada. Wakajikuta wote walikuwa wanaangua kicheko, na kwa Lauthari alikuwa anatazama tumbo lake ambalo hili lilikuwa ni tumbo la wastani, na kisha akazungumza. Yaani ndio nawaza hapa mwenzangu. Kwa nini tena? Yaani kila nikiangalia kina mama ambao wanawazalisha na vile ambavyo wanalalamika, basi mimi mwenyewe najiambia tu kwamba siku bado, siku bado. He, na kumbe umekuwa ni mwoga hivyo kuingia leba. Lakini zaa tu dada. Alafu nimekumbuka jambo hapa. Mwambie mama niombe sana nikienda Zanzibar huko nifanikiwe. Alikuwa anazungumza pale Kauthari. Ni kwa nini usiende wewe mwenyewe kumtembelea? Kwa sababu kuna siku nilienda kule akaniuliza kwamba ina maana Kauthari ndio amenisusa hivi. Lauthari alikuwa anazungumza vile. Hapana, wewe akikuuliza mwambie tu kwamba bado kuna mambo naweka sawa. Unajua nampenda sana mama, na vile ana pressure basi naogopa sana kumfanya awe mnyonge. Sitaki nimfanye kuwa mnyonge kabisa. Alikuwa anazungumza pale Kauthari kumjibu dada yake, na huku alikuwa anaangalia njia ya kurejea kwao. Walizungumza mambo mbalimbali kama familia, na muda wa kuondoka ulipofika waliondoka, na huku Kauthari alikuwa anarejea zake nyumbani. Kwa mwendo wa nusu saa alifanikiwa kufika nyumbani kwake kwa miguu, lakini alikuwa amechoka sana. Hatimaye siku ya kwanza ilipita na siku ya pili ilipita pia. Ilifika siku ya kilele ambacho alikuwa anatakiwa kusafiri kuelekea Zanzibar. Siku hii alihakikisha kwamba anajiandaa mapema kabisa, ambapo mpaka inafika saa 12 asubuhi alikuwa tayari yuko bandarini, ambapo aliondoka na boti la kwanza mpaka Zanzibar. Huko alipokelewa na wenyeji na kisha alipelekwa mpaka hotelini ambako angelala, na mwisho kabisa alichukuliwa mpaka kwenye eneo la mashindano kama ilivyokuwa kwa washiriki wengine pia. Shindano hili lilikuwa ni shindano la aina yake. Lilikuwa ni shindano ambalo katika upande wake lilikuwa limemfungulia njia, kwa sababu alifanikiwa kukutana na watu mbalimbali ambao hajawahi kabisa kukutana nao kabla. Kizuri ni kwamba shindano hili lilikuwa linarushwa katika TV, kwa hivyo watu mbalimbali pia walikuwa wanafuatilia. Mmoja kati ya watu ambao walikuwa wanafuatilia alikuwa ni Maajiri, ambaye huyu alikuwa amekaa kwenye moja kati ya kibanda cha mama ntilie ambacho kulikuwa na TV. Hakujua kabisa kama kulikuwa na Kauthari katika mashindano yale, naye aliwekeza macho yake pale, na kwa bahati mbaya, kwa sababu alikuwa anapata chakula, kwa hivyo kuna muda alikuwa anatazama TV na kuna muda pia hakuwa anatazama. Na kuna binti mmoja alianza kama masiara tu, ni mwaka juzi tu hapo, lakini sasa hivi nasikia kwamba na yeye yupo kwenye hayo mashindano. Mama ntilie alikuwa anazungumza pale kumwelekezea binti yake ambaye huyu alikuwa anahudumia wateja wengine. Ni nani huyo mama? Ama unazungumzia yule ambaye anafanya kazi na mama Hamza pale au? Binti huyo alikuwa anauliza pale swali. Ndio mwenyewe huyo. Unaambia kwamba binti anashona kweli kweli, sio poa. Kila mtu anampenda sana na huenda atashinda leo katika haya mashindano, japo sina uhakika sana. We, Yule binti anajua sana kushona mama. Nakumbuka kuna rafiki yangu mmoja alikuwa na pale kushonewa. Haki tena, mbona kila mmoja alimsifia mpaka nikatamani na mimi ningepeleka nguo zangu pale nikashone. Binti huyu alikuwa anazungumza vile. Mazungumzo yao yalikuwa yanamchosha Majidi ambaye huyu alisimama na kisha kusogelea TV na kisha alitaka kubadilisha chaneli. Lakini ile tu anabonyeza kitufe akaona kama kulikuwa na sura ambayo alikuwa anajua hivi. Aliacha ili kusudi atazame vizuri. Mungu wangu, si Kauthari huyu? Alihamaki kweli kweli bwana Majidi, na huku alikuwa anarejea nyuma na kisha akazungumza kwa sauti. Mama, huyu binti hapa mbona mimi namjua? Binti gani tena? Huyu aliyevaa nguo nyeupe nyeupe hapo. Si ndio mtu ambaye tunamzungumzia hapa jamani au? Ni tangu lini kawa mshonaji? Huyu si mke wangu huyu. Majidi alikuwa anazungumza vile, na kwa jinsi vile ambavyo alikuwa anaonekana ilifanya watu wote waangue kicheko, kwa sababu hakuwa anaendana kabisa na kile ambacho alikuwa anazungumza. Yeye alikuwa amechafuka sana, nywele zake zilikuwa timtimu. Majidi bwana, yani wewe kabisa na hivyo ambavyo upo ndio unasema kwamba huyu ni mke wako kweli? Ndio, ni mke wangu, anaitwa Kabla hata Majidi hajamaliza kuzungumza kile ambacho alikuwa anazungumza, ilisikika sauti ya mtangazaji kwenye TV ilikuwa anamtaja Kauthari kama mshindi wa shindano hilo. Moyo wake ulibatuka kweli kweli bwana Majidi. Alijikuta alikuwa ameganda tu, macho yake alikuwa ameyatoa, mwili wake pia ulikuwa unamtetemeka na kijasho kilikuwa kinamtoka, asiamini kabisa kile ambacho alikuwa anasikia na kukiona pia kwenye TV. Mshindi wetu anatokea Tanzania bara kwa mara ya kwanza kabisa. Huyu ameshinda kwa 80% ya kura zote kutoka kwa majaji wetu hapa mbele. Kama ambavyo wote tunajua kwamba hili ni shindano ambalo linakutanisha ubunifu mbalimbali kutoka nchi kadhaa duniani. Wao wataonyesha ubunifu wao katika ushonaji, na yule ambaye atakuwa tofauti na wengine basi ataibuka mshindi. Sasa basi, vazi ambalo amelibuni ni lenye thamani kubwa sana kwa watoto. Nimeona wengi wamebuni mavazi ya watu wazima na kusahau kabisa watoto. Kwa hivyo majaji wamempatia Kauthari ushindi, atapokea zawadi yake shilingi milioni 20 za Kitanzania, pamoja na kushona nguo kutoka katika makampuni 4 ya nchini India, kampuni 5 kutoka nchini Indonesia na kampuni 5 nyingine kutoka Marekani, kama ambavyo tulikuwa tumetangaza hapo mwanzo. Mzungumzaji alikuwa anazungumza vile kisha aliweka kituo. Sasa kamera ilihamishwa kutoka kwa mtangazaji mpaka kwenda kwa Kauthari ambaye huyu alikuwa anatokwa na machozi ya furaha. Furaha ilikuwa ni kubwa sana mbele yake. Hakuamini kabisa kama eti angekuwa ni mshindi kwa kile ambacho alikuwa ameumiza kichwa kukibuni kwa muda mrefu. Waliokuwa wanatazama walipiga makofi na wengine vigeregere pia. Waliungana na Kauthari katika furaha ile, lakini kwa Majidi alikuwa amepoa mno. Kichwa chake kilikuwa kinawaza maisha baada ya Kauthari kuwa mshindi. Alikuwa anawaza kitu gani akifanye ili kusudi kuhakikisha kwamba anamrudisha mrembo huyo katika maisha yake, ili kusudi waanze upya kabisa maisha. Najua Kauthari hana ujanja kwangu. Kwa sasa nitahakikisha kwamba na kwenda kumpokea airport, na lazima hizo pesa milioni 20 tuzile wote. Alikuwa anazungumza vile Majidi, na huku alikuwa anamtazama Kauthari ambaye huyu alikuwa anapokea tuzo yake, na machozi pia hayakuacha kumdondoka. Kilichoendelea tukutane nacho katika sehemu ijayo. Itakuwa ni sehemu ya 5 ya simulizi yetu nzuri ya Sina Hatia msimu huu wa pili. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix.